Wakizungumza katika kaunti ya Bungoma baada ya warsha ya siku 3 kujadili kuhusu masuala ibuka nchini, wanachama wa mashirika hayo wamehoji kuwa serikali iliondoa mpango wa chakula shuleni katika bajeti ya mwaka wa 2024 2025 kinyume na mapendekezo yaliyotolewa na wanachama wa mataifa na wanachama wa Umoja wa Mataifa. Mratibu wa mtandao wa haki za watoto kaunti ya Bungoma, John Mukenya, amesema baada ya mswada wa basari na ufadhili wa masomo ambao unapendekezwa kuwa katika hazina moja, watahakikisha utafaidi wanafunzi wanaotoka katika familia maskini kinyume na jinsi hali imekuwa nchini.
The country has already drafted a bill under the Ministry of Education that is proposing, it's called the Bursary and Scholarships Bill 2024, that is intending to consolidate all bursaries and scholarship schemes under one basket. If at all the government, the county government of Bungoma will wish to continue with bursaries and scholarships, then through the bill that the national government is already for in draft form, we shall consolidate so that we can have very deserving cases.
Naye Laura Dores, mwakilishi wa shirika la Fawe Kenya, akipongeza kazi ya serikali katika kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu, huku akibainisha kuwa wanafanya kampeni ili kuhakikisha akina mama wachanga wanarejea shuleni. Akiangazia suala la mgao wa bajeti hasa katika miundombinu na mpango wa chakula shuleni, Dores amesema hayo ni masuala muhimu katika kuhakikisha elimu inaboreshwa nchini.
And as an organization, FAWE, among other partners, we are doing various activities to also complement what the government is doing. And currently we are doing a campaign to ensure re-entry of teenage mothers back to school, which is also one thing that the government is also trying to achieve to support learners to be able to go back to school. And we've looked at also the aspect of budget, budgetary allocation towards various budget items that will be able to enable the learners to access education, including infrastructure, issues of school feeding, which is one of the key aspects that helps with the retention, even attendance of learners to the various institutions in our country.
Baadhi ya waliohudhuria warsha hiyo pia wakiomba serikali kuu kugharamia elimu ya chekechea nchini.
Issues with scholarship. We have issues with the capitation for ECDs. We really need the county government, more so for us in Bungoma, because we know every county has its own budget, but for us we are really pushing for capitation in our ECDs. So we are very sure that our recommendations or our observations are going to improve the education levels in Bungoma County and Kenya as a whole.
Immaculate Karimi, Undugu TV.